Naam, asante sana, shukran.
Mchezo wa jana ulikuwa ni mgumu kwa namna gani kiasi kwamba mkashinda kwenda kuweka mzani uwe vizuri kwa upande wenu?
Ya, kiukweli ni mchezo ambao tunasema matokeo ya aina tatu ndio yanaenda kupatikana katika mchezo husika ama mpira wote, lakini mwisho wa siku katika michezo hii ya Suza Intercampus basi linahitajika tokeo la aina moja, na tokeo hilo ni la kushinda basi ili usonge mbele. No doubt mechi ya mwanzo tumeenda kupoteza kwa bao 2-0, ambapo ilikuwa ni changamoto baadhi ya wachezaji, unajua, na muda ambao ulikuwa si rafiki wa mchezo husika, ambapo ulienda kuchezwa muda mchana. Kwa hivyo kutokana na fitness ya wachezaji basi walishindwa kuadapti mazingira ya kiwanja, ndipo tulienda kuruhusu bao mbili. Lakini katika siku nzima jana mchezo ulichezwa katika majira ya saa 10 na wachezaji walienda na ile ari na nguvu kubwa, lakini mwisho wa siku tunasema bahati haikuwa ya kwetu, na maana Nkrumah walifanikiwa kutoa sare, na hivyo basi Agreti ikisoma ni bao 3-1, na hivyo basi Nkrumah walienda kusonga hatua inayofuata. Lakini yote kwa yote ni hatua nzuri ambayo tumeenda kupiga kama Suza Habari ama kama waandishi wa habari kutokea hapa Kilimani, kwa sababu historia imeenda kuwekwa, lakini si kuwekwa tu, historia imeenda kuandikwa katika mashindano yote ambayo tunaenda kushiriki, hususan mashindano ya Intercampus. Siku zote hizo tulikuwa ni gari la point, tunaweza tukasema hivyo.
Naam.
Kila mchezo ambao tunaenda kushiriki matokeo yake tulikuwa tunaenda kufungwa. Kwa mara ya kwanza jana tumeenda kuweka historia ya kutoa draw. Kwa hivyo ni mwanzo mzuri, lakini vile vile hongera kwa kocha Shrimp ambaye ameenda kuikamata kikosi hiki, ikiwa nasi ni wasaidizi wake, tumeenda kuhakikisha basi tumepiga hatua moja mbele, kwa sababu huko nyuma ilikuwa kikosi hata wachezaji hawakamiliki, wanaenda kucheza wachezaji saba. Mfano msimu wa mwaka juzi tulienda kucheza uwanjani wachezaji saba. Msimu wa mwaka jana kwa mara ya mwanzo tumeenda kukamilika, na msimu huu wa ambao sisi tumeaga mashindano jana, basi pia tumeenda kukamilika wachezaji na tumeenda kupata matokeo hayo. Kwa hivyo ni mwanzo mzuri, kwa sababu mwanzo ulikuwa hatutimii, lakini mwanzo ulikuwa tunafungwa. Sasa tumeenda kupata mlango wa draw. Naamini msimu unaofuata wajiandae mkoa wa kula, kwa sababu tunaenda kupiga hatua nyingine, ushindi na kusonga hatua ya nusu fainali. Mara hii tumetoka katika hatua ya robo fainali, basi mara ijayo naamini tunaenda kupiga hatua inayofuata ya nusu fainali, na hata usishangae kuwa tupo fainali.
Naam, ni maneno yake huyo Mo Salah akisema kwamba msimu ujao utakuwa ni msimu wa kula. Malengo yenu labda kuhusiana na mwendelezo labda wa michuano mingine ambayo itaenda kuanzishwa, kwa sababu tumekuwa tukiona kwamba kuna michezo mingine. Hii ilikuwa ni intercampus, lakini kutoka huko kuna yale mashindano tuseme ya vyuo, kuna vyuo kutoka hapa na kule bara kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Ushiriki wenu upoje kwenye michezo hiyo ambayo itakayokuja?
Yeah, kwa upande wetu katika suala hilo bado ni kipengele cha pili, kwa sababu baada ya kumaliza mashindano ya intercampus na SUZA na takriban kampasi nane, kwa hivyo tutaenda kuchagua timu moja ya SUZA.
Naam.
Hivyo basi tutakuwa ni wawakilishi tu. Inawezekana wachezaji kutoka timu yetu ya Kilimani, kocha akawa ameshawaona wakapata nafasi hiyo ya kuteuliwa na kwenda kushiriki kule. Kwa hivyo tumetoka katika hatua ya kushiriki kampasi kama habari Kilimani, sasa hivi tunaenda kushiriki SUZA nzima. Kwa hivyo baadhi tu ya wachezaji wetu wa hapa Kilimani watakuwa wapo katika ile timu ya SUZA na sio kama kampasi nzima itaenda kushiriki kule. Kwa hivyo ni mwendelezo na si haba. Msimu wa huko nyuma ama misimu ile ya huko nyuma ilikuwa hatutoi wachezaji kwenda kushiriki, lakini msimu uliopita tumetoa, msimu wa mwaka juzi tumetoa mchezaji mmoja, msimu wa mwaka jana tumetoa wachezaji watatu, lakini naamini katika msimu huu pia tutaenda kutoa wachezaji na kwenda kushiriki. Na katika wachezaji watatu waliotoa msimu wa mwaka jana, basi wameenda kule katika mashindano ya TUSA na wamefanya vizuri na kurudi na zawadi ile ya kombe, na sisi baadhi ya wachezaji wetu walikuwa ni wawakilishi wa timu ya SUZA. Kwa hivyo ni hatua ambayo kila siku zinaenda kupigwa, lakini vile vile ni hatua ambazo kila siku tunaenda kuona na tunajivunia kuwa tuko bora katika timu yetu. Lakini yote kwa yote Tukiachilia mbali mashindano ya SUZA Intercampus tayari ameshamalizika, hatujamalizia hapo na tukasema tuweke virago vyetu chini, hapana, bali siku ya Jumanne tutakuwa tuna mchezo maalum wa kirafiki ambao tutaenda kucheza katika viwanja vya Kisakasaka. Hii ni kuendeleza ile hali ambayo ya timu yetu ilikuwa ya ubora kabisa, lakini vile vile kama uongozi tutaandaa gemu mbalimbali katika viwanja mbalimbali ili kuhakikisha basi kiwango na ile hali ambayo tulikuwa tunao sasa hivi haiendi tena kudrop chini, haiendi tena kushuka, bali inaenda kuongezeka na wachezaji kwa bora, lakini si wachezaji tu kwa bora, bali timu kupata muunganiko uliokuwa mzuri kabisa na kuhakikisha basi kila mashindano ambayo tunaenda kushiriki tunaenda kupiga hatua nzuri kabisa. Mfano wa yote hayo, tulipata nafasi ya kushiriki bonanza la media ya Furaha na tumefanya vizuri mpaka hatua ya robo finali. Vile vile tulienda kutolewa kwa hatua ya mikwaju ya penalty. Kwa hivyo bado tunaenda katika hatua nzuri, lakini vile vile mwendelezo wetu uko vizuri. Naamini hata Roma tunasema haikujengwa kwa siku moja. Kwa hivyo kama Roma ilijengwa kwa takriban siku nyingi sana, basi hata timu yetu na sisi tunahitaji muda huo, na huu ni msimu wa tatu tunaenda kuijenga vizuri. Naamini kwenye msimu wa nne tutaenda kupata matokeo yalikuwa mazuri, na wadau wetu wasichoke kutufuatilia, lakini vile vile wasichoke kuja uwanjani. Na jana imewekwa historia kwa mara ya kwanza kabisa, timu yetu imeenda kupata mashabiki na imeenda kujaza Costa, takriban Costa mbili zimehudhuria pale uwanjani kuja kutushabikia. Kwa hivyo ni historia ambayo inawekwa. Tulikuwa ni mashabiki watatu tu, tukaja mashabiki wanajaa kwenye dungu tu, lakini jana kwa mara ya kwanza kabisa Costa
Tatu.
zimeenda kuonekana pale uwanjani zikija kuishabikia timu ya SUZA Habari.
Naam, neno la mwisho kwa wadau na wapenda soka kwa ujumla kuhusiana na timu yetu hii na mwendelezo wake.
Ya, wasichoke, lakini vile vile kituo bora kabisa cha kuchagua, tunaweza tukasema hivyo, ni kuja kusomea tathnia ya habari, kwa sababu yoyote yule anayekuja kusomea tathnia ya habari ndio anayepata nafasi ya kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kuwakilisha kampasi yetu, lakini vile vile kwenda kuhakikisha na kupigania ile jezi ya na kutoa damu na kutoa jasho vile vile kuhakikisha basi timu ya SUZA Habari inaenda kusonga mbele. Kwa hivyo wadau wajitokeze, waje kujiunga na chuo chetu cha SUZA na waje kujiunga na kampasi yetu ya habari ili basi kuhakikisha tunapata wachezaji waliokuwa bora, lakini vile vile tunapata mwendelezo uliokuwa mzuri kabisa na kuhakikisha basi kwa namna moja ama nyingine siku ambayo tutakuja kuzungumza hapa miaka mbele, basi tuje kusema mara hii tulikuwa mabingwa na tumekuja na kombe letu hapa, na watangazaji pamoja na wasikilizaji wetu tufurahikie ama tuweke sherehe maalum kuhakikisha basi kombe lile linakuwa linapatiwa heshima maalum kwa sababu tumeweka historia. Kwa hivyo wadau wajitokeze kwanza kuisupport SUZA, lakini wajitokeze kuja kujiunga na chuo chetu cha habari Kilimani.
Naam, tunatamani sana kubaki kuendelea na wewe kwa sababu na maneno matamu sana, lakini kutokana na majukumu ambayo ulionayo tunasema kwamba karibu tena, na unayo nafasi ya kuweza kuungana nasi muda wowote na wakati wowote, kwa sababu sisi tunaamini kwamba wewe ni bora na tunajua unayo mengi ya kuweza kushare na sisi, na tunatakia kila la heri timu yetu ya Kilimani kwa namna moja ama nyingine katika hatua zinazofuata. Naamini kabisa itakuwa bora zaidi siku kadiri ya siku inavyoelekea. Hata Jurgen Klopp anavyopewa timu ya Liverpool alisema nipatieni miaka 5 nami naweza kufanya kitu, na tukaona wakachukua UEFA, wakachukua na ligi kwa namna moja ama nyingine. Basi na mimi naamini hivyo timu yetu itakuwa bora. Basi tunakukaribisha tena 94.9 Habari FM.
Asante, asante sana na shukrani sana.